Kututoa nyumbani na kutufikisha hapa kwa Mkapa Itosi.
Kwanza jitambulishe, unaitwa nani na unatokea wapi?
Kwa jina naitwa Doto Elisha, lakini jina maarufu naitwa Myahudi.
Mla?
Myahudi.
Myahudi, umetokea wapi?
Nimetokea mkoa wa Pwani, kata ya Pangani, wilaya ya Kibaha mjini.
Jitu la Pwani hilo.
Joji mtoto wa Pwani, lakini nilizaliwa na mtoto wa Kigoma mwisho wa reli.
Eh bwana, kwanza unajisikiaje kuwepo hapa siku ya leo?
Yaani najisikia kama niko katika parapanda mpya.
Eh?
Najisikia kama niko katika parapanda mpya.
Parapanda mpya maana yake ni nini?
Yaani katika uzima wa milele ambapo hakuna dhuruba yoyote ile.
Eh bwana, kwanza tuambie nini ambacho kimekuvuta mpaka umeweza kutokea hapa uwanjani leo?
Ni furaha na shangwe kubwa ambapo mimi ni mshabiki wa Simba kindakindaki dunia nzima. Dunia nzima. Sijawahi kupenda klabu yoyote ile pasipokuwa Simba Sport Club.
Vipi, jambo lenyewe linaeleweka?
Kwa raha na starehe na Mwenyezi Mungu amelibariki.
Mbona jambo kama limepoa hivi?
Jambo haijapoa, kila kitu kiko kamili na Mungu ametia mkono wake.
Unajisikiaje baadaye mnaenda kucheza na timu kutoka Zambia pale?
Najisikia furaha kubwa sana, najisikia furaha kubwa sana. Tuwakaribishe ndugu zetu, wale ni majirani zetu. Lazima tuonyeshe burudani safi na takatifu.
Eh bwana, una uhakika unashinda leo?
Kwani kuna kizuizi gani cha kushinda? Ikiwa Simba wa Yuda akinguruma vipofu wanapona, viziwi wanasikia, vilema wanatembea, tutashindwaje kushinda?
Mabingwa wa Zambia wale.
Hata wangekuwa mabingwa wa Hispania kama Barcelona, tungewatandika. Hata Barcelona ingefika hapa, au Bayern, au Manchester United, au Man City, au klabu yoyote ile duniani, leo kwa Mkapa lazima pafe jitu.
Una uhakika mnaenda kuwapiga?
Uhakika ninao, kwa sababu nisingekuwa na uhakika nisingekuwa nazungumza mambo kama haya. Oh.
Ikitokea mjawapiga?
Basi ikitokea ni mapengo ya Mungu, kwa sababu mpira ni dakika 90. Kuna kufunga, kuna kutoka draw.
Sasa kama unajua mpira ni dakika 90, kwa nini unaongea kwa uhakika?
Lazima niongee kwa uhakika, kwa sababu nina uhakika na kikosi changu kipya na waliyekuwepo, na waombee kila heri. Mwenyezi Mungu awajalie, awape afya njema, na Mungu awazidishie, awape maisha marefu.
Lakini golikipa hamna nyinyi.
Yes, hatuna. Ngoja nicheke kwanza. Unaposema golikipa hatuna, Alisali mtoto yule alifanya maajabu mwaka jana kimataifa, hata ligi. Shida iko wapi?
Kwa hiyo mnajiamini na Ali Salim.
Tunajiamini.
Mbona mlikuwa mna haha mkamleta Jefferson,
Yes, tumemleta, lakini baadaye kwa kuwa Mungu hakupenda awe golikipa wetu, akapata majeruhi, basi ikabidi tumvunje mkataba. Hamna shida, yote ni mapenzi ya Mungu.
lakini leo kuna surprise ya golikipa leo.
Yes, kama kawaida utaisikia hapo mwenyewe.
Eh bwana, kwanza tuambie, mkitoka hapa mnaenda kwenye mashindano ya ngao pale Tanga, tutegemee nini kutoka kwenu?
Kama kawaida yetu, mnyama mnyamani, tunakanyaga Singida Big Star wale. Mungu wa Israeli waonee huruma, na waonea huruma wale Singida Big Star. Na waonea huruma. Watalia kilio ambacho shetani alichokilia wakati anaangushwa kutoka katika ufalme wa mbingu, anaangushwa hapa duniani.
Na kama wapinzani wenu na watani wenu Yanga wakamtoa Azam, mnaenda kukutana kwenye fainali, kitarudia kile cha Kibu Dennis?
Asante sana, nakushukuru sana. Hivi Kurwa na Doto, si unajua ni mapacha? Katika Kurwa na Doto aliyebarikiwa ni nani?
Mimi sifahamu, labda unibie siri.
Sasa aliyebarikiwa ni Doto.
Ukiwa na maana gani?
Esau na Yakobo. Yanga si Esau.
Na nyinyi
Simba si Doto. Simba si Yakobo. Kwa hiyo aliyebarikiwa ni Yakobo. Kila kitu tulibarikiwa Simba. Hamna shida.
shughuli unaona itakuwa nyepesi?
Kwani kito kwani? Kwani kuna kizuizi gani cha mwaka huu shughuli sio nyepesi? Shughuli inakuwa nyepesi tena ya mteremko kama mtu anayefungulia koki ya maji.
Eh bwana, usajili ambao umeufanya mpaka sasa, wachezaji wameingia kweli wengi kweli kweli. Vipi, wamekuvutia?
Yaani wamenivutia tangia nione niwe mshabiki. Wamenivutia safari hii. Na viongozi wetu kwanza nawapa pongezi, na Mwenyezi Mungu awatie nguvu, awalinde, awape afya njema. Wamefanya sajili safi, tulichokuwa tunakilia wamekikamilisha.
Usajili wa mchezaji gani umekuvutia?
Nick. We, acha kusema. Tayari nimeshamaliza.
Mtu mbaya.
Hapa kifuani kwangu umeshaona? Kuna nani hapa? Kuna nani? Hapa juu kuna nani?
Aishi. Kuna Aishi.
Manula. Kila siku nilalapo niamkapo namwombea. Yaani ukisikia dunia nzima sijawahi kupenda mchezaji yoyote yule ila huyu mtoto huyu atakuja kusababisha nife mapema. Atakuja kusababisha nife mapema.
Yupo Luamba pale Fabrice.
Yani hata awe Fabrice, lakini kwa hiyo mtambo tena nimeshamwandalia baada ya sherehe hii Simba Day kuisha, nimeshamwandalia dijogoo mtambo, naenda kumpa pole.
Unasema Aishi umemwandalia nini?
Dijogoo kubwa ambalo halijaonekana kwetu Kidimu.
Kwa nini Aishi sio wengine?
Ndio kipenzi changu, ndivyo Mungu alivyonielekeza, nimpende huyu kuliko wachezaji wote duniani.
Bwana, wapinzani wenu wanaamini kwenye tukio lao wao walipiga pesa nyingi kweli kweli kwa sababu kiingilio kilikuwa kikubwa.
Walifungulia, ndio maana watu walikuwa wengi, hawakupiga pesa, lakini leo mpaka kaunti watahesabu mpaka watachoka.
Watahesabu
Fedha mpaka watachoka hawa.
Mdogo mdogo.
Mdogo mdogo watabadilishana.
Kama umekalia kiti cha enzi hivi.
Allahu Akbar, kama nimekalia kiti cha enzi, namshukuru Mwenyezi Mungu muweza kila jambo, ambaye nimemuomba asubuhi, nimwambie Mungu, ninatangulia katika safari yangu, ninatangulia katika safari yangu, unitangulie wewe. Na amenitangulia, nimefika salama, kwa kuwa vyombo tunavyosafiria ni vyombo vilivyoundwa na mikono ya binadamu, wakati sio mkono mtakatifu, lakini tumefika salama.
Bwana, hebu waambie neno moja uongozi wa Simba kwa kitu usajili ambao umeufanya msimu huu.
Nasema Mwenyezi Mungu awabariki, awatie nguvu, waendelee kuwa na uwezo, na Mungu awatie nguvu, awape maisha marefu.
Dhambi zao za kukosa mataji msimu miwili mmezifuta?
Siwezi kuzifuta kwa sababu anayeweza kuzifuta ni Mwenyezi Mungu.
Mmewasamehe?
Kwani maandiko yanasema muombeni msamaha ndugu yako akikosa muonye, akitubu msamehe. Kwa hiyo walitubu, walikosa wakatubu, tumewasamehe.
Matarajio yenu msimu huu?
Basi Mungu ndiye anajua, hatuwezi tukapanga. Mapenzi yote tunamwachia Mwenyezi Mungu muweza kila jambo.
Ila mnaamini mnaenda kuchukua mataji?
Yes, kama wewe na mimi usingekuwa nioji kama isingekuwa mapenzi ya Mungu kufika hapa. Tumefika hapa kwa sababu ya uwezo na mtukufu na rehema zake Bwana.
Bwana, tumalize sasa, tumalize sasa, tumalize, tumalize sasa, tumalize, tumalize. Tumalize, tumalize. Tumalize sasa, tumalize sasa. Unaenda kuingia uwanjani, unadhani Power Dynamo baadaye anaweza kukandwa goli ngapi? Chache?
Mimi siwezi kujua magoli yoyote yale kuanzia matatu kupanda juu.
Kuanzia
matatu kupanda juu. Tena unakumbuka ile tuliyompiga Mtibwa Sugar?
Nakumbuka. Nakumbuka.
Usione ajabu ikatokea wiki.
Itatokea?
Wiki.
Wiki.
Hey, 7 7
1, 2 mpaka 7.
Yes.
Hawa hawa Power Dynamo.
Kwani shida iko wapi?
Mimi kama sioni hivi saba.
Mimi nakwambia ukiuliza dunia nzima, nenda Ulaya na Amerika, ukiuliza Tanzania kilabu gani maarufu linayofahamika Tanzania, ni wanakwambia ni Simba Sport Club.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Amani ya Bwana iwe pamoja nawe na kutakia shughuli njema. Mwenyezi Mungu akubariki, akutie maisha marefu.
Shukrani sana.
Amina.